Tupige hii risto. Ah, ah, zibro.
Ndo story trick, msikilizaji. Hebu sema nasi, ushawahi kuwa mahali ambapo we peke yako ndo ulikuwa haujui hiyo kitu, kumbe watu wanajua bwana?
Hebu na kitu kingine, Mwakideu. Yes.
In fact, if it happens katika neighborhood, tena katika zile nyumba za plot, do you know,
Za watakusengenya wewe,
yani wewe ndo hujui, inaweza kufanyika katika nyumba mtaani kwa plot kabisa,
watakusengenya. Na kitu ambacho nimejua, Mwakideu, ni
na wewe ndo hujui.
kabla umake move zingine,
Ndio.
relax kwanza, jaribu kuulizia ulizia pale mtaani.
Okay.
Kuna wale watu wanakuanga na information yote, unawajua.
Yes. Yes. Ni kina nani hao?
Kama hujaijua mtaani kwenu, ukitaka kufanya anything, na siongelei mambo ya mademu ama kuoa, anything, hata ukitaka kununua shamba mahali ama hata unataka kwenda kufanya biashara fulani ya investment, kuna watu fulani mtaani hawakosangi information, especially ikikuwa ya mademu ama mwanamke ambaye unataka kuoa.
Eh. Yes. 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 Okay. Okay. Okay.
Number one, watu wa bodaboda, endea hao majamaa kwa heshima sana.
Ehe. Okay. Wana habari nyingi.
Pita tu na yeye hapo tu usikie venye watasema.
Eh.
Pita na yeye, alafu kirudi waulize tu, ah, majamaa mmeonaje hapo?
Ehe. Eh. Eh. Nyinyi ni wanaume kama mimi.
Nyinyi wanaume kama mimi bwana.
Eh.
Huyu msichana 1 2 3, utaambiwa ukweli.
Eh. Yes. Okay.
Yes.
Okay.
Number 2,
Eh.
kama uko na guts, kama uko na guts, yes.
Yes. Eh.
Jamaa ule wa kuuza zile chips mwitu hapo mtaani, chips mwitu, jamaa wa mturaa.
Ehe. Eh.
Yaani unaona wale watu wa kuuza vitu regular regular zenye kila mtu zinakwenda kwenda sana.
Ehe. Yes, zinakwenda kwenda sana. Ehe.
Meaning kuna probability kwamba huyo dem ashaipitia kwake na mwanaume mwingine.
Yes. Yes. Milele FM leo.
Wewe.